Kuhusu ufaulu kishule, kati ya shule 20,508 zenye matokeo, jumla ya shule 20,364 sawa na asilimia 99.3 zimepata wastani wa madaraja ya ufaulu ya A mpaka D. Shule 144 zimepata wastani wa daraja E ambalo ndilo daraja la chini zaidi lenye alama kati ya 0 na 60. Idadi ya shule zilizopata wastani wa daraja E zimepungua kutoka 197 mwaka 2024 na 325 mwaka 2023. Kuhusu ufaulu kimasomo, kwa upimaji wa mwaka 2025 ulizingatia mtaala ulioboreshwa ukihusisha masomo 9, masomo matano ya lugha yani Kiswahili, English language, French language, Arabic language na Chinese language, masomo mawili ya sanaa, jiografia na mazingira, sanaa na michezo, pamoja na historia ya Tanzania na maadili, na masomo mawili ya science na hisabati. Kwa ujumla ufaulu katika masomo yote ni mzuri. Kwa masomo ya lugha, ufaulu wa somo la Kiswahili ni asilimia 92.1 ukipanda kutoka asilimia 84.52 mwaka 2024. Ufaulu wa somo la English language ni asilimia 72.71 ukipanda kutoka asilimia 68.86 mwaka 2024. Kwa upande wa masomo ya lugha chaguzi, jumla ya wanafunzi 6833 walifanya upimaji huu kwa mara ya kwanza, ambapo kwa somo la French language wamefaulu kwa asilimia 95.73, lugha ya Kiarabu kwa asilimia 80.45 na somo la Chinese language kwa asilimia 93.16.